Mbili. Haya, sasa kusilimu ni maneno machache. Kama umeamua mwenyewe bila kulazimishwa, ni maneno machache. Ulikuwa unaitwa nani mwanzo?
Nilikuwa naitwa Clever.
Ulikuwa unaitwa David Clevers.
Clever, Clever.
Oh, ulikuwa unaenda kanisa gani zamani?
Kitambo sana Catholic.
Catholic. Sasa umeamua kusilimu. Haya, ishike kwa mkono wa kushoto hiyo microphone. Haya, onyesha moja hivi, kuonyesha Mungu ni mmoja. Natamka, unatamka, sawa? Asema bismi lahi rahmani rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Bismi Bismillah Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Allah, Mungu mmoja.
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimisha ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kuwa haki isipokuwa Allah, Allah, Mungu mmoja.
Na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad, Muhammad, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad, Muhammad, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir, takbir! Ushasilimu. Kukubali kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ushakuwa Muislamu. Ungependa jina gani? Majina yako mengi katika Uislamu, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Musa, kuna Daudi, majina ni mengi. Ungependa jina gani?
Mimi tangu kitambo hata kwa Facebook naitwa Sharif.
Nani?
Sharif.
Sharif. Sharif nani? Sasa jina gani nyingine? Hiyo ni sifa eh?
Nafaa niweke namba yangu.
Sharif ndio jina unataka, Sharif. Takbir! Basi utakuwa unaitwa Sharif, sawa eh? Uislamu kuna nguzo na nazo ziko tano. Nguzo ya kwanza ni hiyo umetekeleza ya kukubali Mungu, tauhid. Nguzo ya pili katika Uislamu unafaa kujua ni sala. Unasali kwa siku mara tano. Tutakufundisha, tuko na mwalimu wa kukufundisha wewe namna ya kusali. Unasali kwa siku mara tano. Baada ya kusali ni nini inafuata tena? Shahada, sala, kisha zaka. Ikiwa na uwezo wa kutoa zaka unatoa zaka. Kisha tatu ni saum, kufunga mwezi wa Ramadhani. Kisha ya nne ni haji. Ya tano ni gani? Haji. Kama una uwezo wa kwenda hija unaweza enda. Imani yetu imejengwa na nguzo sita. Nguzo ya kwanza ni hiyo umetekeleza, kuamini antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kisha ni gani? Wal yawmil akhir, kisha bil qadar, qadari khairihi wa sharri. Ya kwanza ni kumwamini Mungu, ya pili kuamini malaika wa Mungu, kisha vitabu vya Mungu, mitume wa Mungu, na kuamini siku ya malipo, na kuamini kila kitu inatendeka kwa will wa Mungu. Nafikiri tumemalizia hapo. Basi karibu katika Uislamu. Nafikiri Idris kama yuko atamchukua, atakuonyesha namna. Abbas, huyu ndo mtu wako. Tumemaliza kwa haya machache. Shukrani jazila, barakallahu fikum.